Kweli nilikupiga, nilikunyanyasa, nilikutenda kila baya ambalo nilijisikia kukufanya. Sikuheshimu upendo wako, nilikuchukulia wewe kama takataka vile. Nilikuacha wewe uteseke kwa sababu ya penzi kubwa sana ambalo wewe ulikuwa nalo juu yangu mimi. Ukweli ni kwamba sasa hivi katika moyo wangu lipo juto kubwa sana, na ili juto hamna mwingine ambaye nastahili kumwelezea zaidi yako wewe. Nilikuwa beduri, nimekuwa fedhuri, nimekuwa mtu ambaye hajali hisia za watu wengine. Ulichukua muda wako mkubwa sana kuniamini. Ulitenga muda wako kufanya kila kitu juu yangu. Ulitoa nguo zako wewe, ulilala kwangu wewe, ulichangia shuka moja pamoja na mimi wewe, ulihakikisha kila kitu ambacho kinabidi kifanywe na mpenzi unanifanyia. Lakini mimi hata siku moja sikujua kama wewe una upendo wa dhati. Nilifumbazwa na yale niliooneshwa nje kuliko kutunza kile nilicho nacho ndani. Niliona penzi lako halistahili kuenziwa. Nikatumia muda wangu mbovu kuspend na watu wengine, nikasahau kwamba wewe nao ulihitaji ubora wa penzi langu. Hakika kwa moyo wa dhati naomba niseme ukweli, nastahili kusamehewa. Nastahili kusamehewa nawe kwa sababu uko nyuma nimekosea sana. Sikupokea simu yako, sikujibu meseji yako. Hata ulipowatuma marafiki zako waje kuzungumza nami, wote niliwatolea nje. Sikuhitaji waniambie jambo lolote kuhusu wewe. Sasa mimi mwenyewe nakiri kwa kinywa changu kwamba nilikukosea pakubwa. Nilikukosea pasi kuelewa kwamba wewe ni mwanamke ambaye unahitaji kutunzwa. Najua haya maneno yote ambayo nayazungumza hapa hayatobadilisha chochote. Tayari uko na maisha mengine, tayari uko na mtu mwingine ambaye tayari ameanza kukupa kila kitu. Lakini wacha nikwambie ukweli kwamba ndani ya moyo wangu lipo deni kubwa ambalo nilistahili kulilipa, na sitapata nafasi ya kukulipa zaidi ya kukwambia nisamehe. Nisamehe ni neno peke yake ambalo naweza kukwambia wewe, na siwezi kurudisha fadhila ya namna ambavyo ulinipenda. Penzi ulionionyesha wewe, hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kunionyesha kamwe. Hamna mtu ataweza kunionyesha kamwe, aslan abadan. Nakataa. Wewe ulifanya kila kitu ambacho mtu na mpenziwe wanastahili kukifanya. Nazikumbuka zile nyakati ambazo ulikuja kwangu, nguo zangu zote uliziacha zikiwa safi, ukinyosha nguo zangu, ukideki nyumba yangu, ukipangusa kila aina vumbi ambayo ilikuwa ndani kwangu. Hakika wewe ulikuwa ni mwanamke wa pekee katika maisha yangu. Najuta kukupoteza, na majuto haya hamna mtu ambaye anaweza kuyabeba zaidi yangu mimi. Fadhila ulionifadhili mimi, hakika wewe kufadhiliwa. Na kutakia furaha hapo ulipo. Na wewe shemeji yangu, mwambie tu akutunze vema, manake mimi nimekuwa kama mwanamkiwa, nilishindwa kutunza kilicho chema, mwivi akaja akakinyakua. Sasa nimebaki peke yangu, nalia peke yangu. Msamaha ndo kitu pekee ambacho nakihitaji kutoka kwako, japo sikukuonesha kila ambacho nakistahili. Haya ambayo mimi nimeyapitia, haya ambayo sasa hivi maumivu nayoyasikia, kumbe nawe ndivyo ulivyokuwa unayasikia. Nisamee mpenzi, nisamee kwa sababu sikujua kama nakuumiza, sikujua kama mapenzi yanauma. Kukukosa sasa nimeanza kupata juto, nimeanza kupata juto, nimeanza kupata juto. Nasema tena, hakika nahitaji msamaha, hakika nahitaji kusamehewa nawe. Haya maneno yote nayozungumza hayawezi akaondoa ukweli. Kweli ni kwamba katika moyo wangu bado kimebaki kipande kidogo sana ambacho naweza kusema na bado nakupenda. Nasema bado nakupenda angali nikijua nimeshachelewa. Nimeshachelewa kwa sababu wewe huwezi kurudisha moyo wako nyuma. Basi nenda, mimi nakutakia heri na fanaka katika maisha yako yote, japo naendelea kukumisi, naendelea kukukosa. Natamani hata dakika moja irudi nyuma niendelee kuwepo nawe. Uwepo wako katika maisha yangu ulikuwa unachangia furaha kubwa. Kila kitu ulichokifanya kwangu kimebaki kama alama. Sijui kama wewe kuna hata kimoja unakikumbuka nilichowahi kukufanyia, ila mimi yote uliyoyafanya kwangu yamebaki alama. Na hii ni meseji kwa ninyi nyote ambao bado mna watu ambao wanawapenda. Waacheni wafurahie upendo wenu, msiwanyanyase, siwatese. Mimi Salmachus Kanyasi.